Hii pesa si ya mama yako bwana, hii pesa si ya baba yako.
Mtazamaji, mimi sina ubaya na mtu yoyote, lakini ningependa kuuliza hivi ya kwamba ni part gani ambayo Aden Duale anacheza haswa kwa hii serikali yake William Samoei Ruto? Like, what is the role of Aden Duale? Because nimekuja nikagundua kwamba kama kuna mtu ambaye ana play role kubwa sana kwa serikali yake William Ruto ni Aden Duale. Kitu ambacho watu wengi sana hawajui kwamba Aden Duale is so much powerful in this government. Nasema hivyo kwa sababu huwezi ukaniambia ya kwamba mtu mmoja anaweza kaserve three ministries. Three ministries mtu mmoja bila kuwa na msemo kwa serikali hiyo. Jamaa mara ya kwanza amekuwa CS wa defense. Akaondolewa kwa CS wa defense akapelekwa wakati ambapo cabinet reshuffle baada ya Gen Z kugoma, akapelekwa Ministry of Environment. Sasa hivi ametolewa kwa Ministry of Environment, amepelekwa kwa Ministry of Health. So unaona, huyo ni mtu mmoja, jamaa mmoja tu. Na uwezi, unajua kuna baadhi ya watu ambao walifukuzwa, walifanyiwa reshuffle nao walienda nyumbani. Watu kama Nakhumicha walikuwa wanalialia kule tu. Kuna wengine pia kina Linturi tangia waende hawajulikani wako wapi, hawajulikani wanafanya nini. Ushaelewa? Yaani kitu ambacho nimegundua ni kwamba William Samoei anataka kujaza watu incompetent. Watu ambao hawajui chochote, watu ambao hawaelewi chochote, watu ambao hakuna kitu ambacho wanaweza kukifanya kizuri. Anataka kujaza kwenye serikali yake. Na hilo ndilo analifanya kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba utatoa mtu kama Muturi alafu naleta Ruku. Utareplaceaje Muturi na Ruku? Alafu una expect hiyo serikali yako iende. Okay, tunaelewa, mimi mwenyewe na mimi binafsi naelewa kwamba pengine kumleta Ruku ni njia moja ama mbili ya William Samoei Ruto kutumia ili angalau acapture kura za Mlima Kenya, haswa Meru. Of course tunajua kwamba William Ruto anapanga kwenda Meru, anapanga kwenda Mlima Kenya. Na kulingana zile threats ambazo amezipata kule, itabidi ajipange. So kumleta Ruku ni njia moja ya kujipanga. Kwa sababu Muturi naye alimwambia wazi kwamba mimi hata ukija mimi sina shida, your visit does not, haina shida na mimi, yani it doesn't even play a bigger role, a bigger part. As long as sio biashara ya kuja pengine kuleta maendeleo, I'm not interested. So baada ya kusikia hivyo, bas Ruto akasema we buda, we njia hiyo, barabara hiyo, we nenda. Lakini mtazamaji, kitu ambacho ningependa tuzungumzie hapa ni what is the role of Aden Duale? Wajua, tunaweza tukatulia tulia hivi na Kenya kumbe iliuziwa Wasomali na hatujui. Tunaweza tukatulia tulia hivi tukidhania kwamba Raila aliingia kwenye serikali akambadilisha William Samoei Ruto. Kumbe Aden Duale alibadilisha William Samoei Ruto kitambo, kwa sababu jaribu kuangalia yule Ruto ambaye alipigiwa kura alafu na Ruto ambaye yuko sasa hivi. Je, ni mtu mmoja, ni mtu mmoja ambaye tunamjua ama ni watu wawili tofauti? Haya, wacha nikusomee cabinet reshuffle na barua ambayo ilitoka kwake William Samoei Ruto. Barua yenyewe yasema hivi ya kwamba presidential nomination to cabinet and portfolio reassignment. His Excellency the President has today instituted further changes to the senior ranks of the executive within cabinet. By virtue of the presidential action, cabinet is set to achieve its constitutional full strength, a move that bolsters the administration capacity to continue to steer Kenyans' socio-economic transformation. The nominees, if approved by Parliament, will join the esteemed ranks of the nation's apex policy organ and cabinet secretaries as follows. Nominations. In accordance with Article 152 or of Article 152, Section 2 of the Constitution, the following persons have been nominated for appointment as cabinet secretaries as stated. Nominee, Mrs. Hannah Wendot Cheptumo, Ministry of Gender, Culture and the Art and Heritage. Honorable Geoffrey K. Kiringa Ruku, Ministry of Public Service, Human Capital Development and Special Programs. Hiyo ndio nafasi yake Muturi already ishaenda. Sasa the two nominees are expected to bring to cabinet not only the knowledge and experience Acquired over the course of their illustrious careers, but above all, their wisdom accumulated from their inspiring and diverse life journey. Portfolio reassignment number 2. His Excellency the President has additionally effected portfolio reassignment within the ranks of the serving members of the cabinet. Accordingly, and in accordance with Article 152, Section 5, Roman A of the Constitution, the following cabinet secretaries have been reassigned as stated. Honorable Aden Barre Duale, EGH, Ministry of Health. Dr. Deborah Mlongo Baraza, Ministry of Environment, Climate Change and Forestry. His Excellency the President has congratulated the nominees on their nominations and conveys his best wishes as they undergo the requisite parliamentary approval process in fulfillment of the legal requirement set under the Constitution. Felix Koskei, EGH Chief of Staff, Head of the Public Service. Of course, kulingana na the 13th Parliament ambayo tuko nayo, hii inaenda kupita. Sasa mtazamaji, niulize, wacha nirudi na ile swali langu ya kwanza ya kwamba what is the role of Aden Barre Duale in this government? Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba watu watatolewa tu wote. Huyu jamaa aondolewi, watu watatolewa tu wabadilishwe, lakini yeye naye hata aendi mbali, ni kuchezwa tu, yani ni kucheza na wanawake, kwa sababu alikuwa ni Minister of Defense, wakabadilishwa na Soipan Tuya. Ndio sasa amekuwa Minister of Environment, amebadilishwa na Baraza. Yaani kazi yake ni kubadilishwa tu na wanawake na wanawake na wanawake. Yaani rais anacheza tu na Aden Duale na wanawake. Sijui mchezo gani ambayo anacheza, lakini mtazamaji, jokes aside, wacha tuwe serious kidogo. Tujiulize. Kuna jambo ambalo lilisemwa na Junet. Na wakati mwingine unajua watu wakizungumza, we normally take what they say slightly. Tunadhania kwamba haya mambo ni ya kawaida tu. Junet alisema kwamba ukijaribu kuangalia wale ambao ni wengi ni Wasomali. Alisema kwamba Waislamu ni wengi sana Kenya. Na William Samoei Ruto pia akaamua kuambia kwamba ata introduce the Waqf. Of course wale ambao hawaelewi Waqf kazi yake ni nini. Waqf ni Wasomali Waislamu wakishapewa mali, hakuna mtu yote ambaye anakubaliwa kuchukua hiyo mali. Iwe ni ardhi, iwe ni nyumba, iwe ni biashara. Wakishapewa hakuna kuchukua. Ndio unaona Aden Duale jinsi ambavyo anazunguka na William Samoei Ruto hapa na pale, hapa na pale. So mimi mtazamaji, ningependa uniambie kazi yake Aden Duale kulingana na wewe. Yaani role ambayo anacheza kwa hii serikali ya William Samoei Ruto ni gani? Jambo lingine mtazamaji, wacha tuzungumze kuhusu huyu jamaa ambaye anamreplace Muturi.
I have received calls from friends and seen on social media that I have been nominated by His Excellency the President of the Republic of Kenya to be a cabinet secretary in charge of public service and human capital development. My first reaction, I was not sure whether those are true news, whether that is the case. From morning, I've seen a lot of such kind of stories in the social media. So I was not aware at all that such a nomination can happen today, and I can be nominated by His Excellency the President as the Cabinet Secretary in his cabinet. I have served the people of Mbeere North for 2.5 years with dedication and commitment. I've also been very a key supporter of His Excellency William Ruto government. And I think in his own wisdom, he has seen it as good I serve as a cabinet secretary. I want to thank him for this nomination. And in case the National Assembly of the Republic of Kenya does the vetting and I'm successful and sworn in, I will serve the Republic of Kenya in that office With the same dedication and commitment I have served the people of Mbeere North. It's a great honor and privilege to serve as a cabinet secretary. This I will do without failing the people of the Republic and also without failing His Excellency the President, and more so, I will always carry the memories I have served the people of Mbeere North for 2.5 years. It has been a great honor.
Ruku, MP wa Mbeere North. Hii ni mambo ya kupotosha watu. Tafadhali Ruku, unaonekana kichwa yako ni kubwa, ukionekana kwa magazeti hata kwa TV ni kubwa, lakini saa hii tunaona mafikira iko kando ya kichwa yako.
Surely ulisema kwamba Muturi is incompetent. Sasa niulize, kati ya wewe na Muturi nani ni incompetent? Okay, tuachane na hiyo. Kati ya huyu Ruku ambaye unaleta, ambaye analetwa na Muturi, wewe unaona nani yani huyu jamaa Ruku ambaye anakataliwa mpaka na watu wao, mpaka wazee wako wanasema kwamba wewe kazi yako, wewe ni mkubwa, wewe kichwa yako ndo kubwa tu hapo, unajua ku replace na Muturi. Yaani sijui, na niuliza msamaji kwamba what is ni nini haswa tikiti ya kufanya kazi chini ya William Samoei Ruto ni gani? Na sasa hizi nakuja kugundua kwamba tikiti kuu ya kufanya kazi chini ya William Samoei Ruto ni kukuwa mtu mpumbavu. Hiyo wewe ni mtu ambaye hajielewi kabisa. That is the only way you can survive under William Samoei Ruto. Lakini ikiwa wewe you are very smart upside, upstairs wewe uko very sharp, uko very smart, huwezi ukafanya kazi na William Samoei Ruto. Kwa sababu jamani, kama anataka wale watu ambao watakuwa na wanyanyasa. Ushaelewa? Anataka wale ambao akiwaambia twende left, kila mmoja anaenda left. Twende right, kila mmoja anaenda. Unaona jinsi ambavyo Raila hufanya watu wake. Yaani watu wake washaika kwa mawazo kwamba Raila akituambia twende hivi tunaenda hivi. I think that is what this guy wants to do. Sasa mtazamaji, ningependa hapa usikize yani jinsi ambavyo huyu Ruku amekuwa akibehave. Na kitu ambacho nakielewa mimi ni ya kwamba na hisia kwamba William Samoei Ruto kumleta Ruku kwenye serikali yake kama CS ni ili waungane na Kithure Kindiki, kwa sababu ukiangalia Meru hakuja kuwa na mtu, Kithure Kindiki peke yake. So hakuja kuwa na mtu ambaye anaweza akampa support, ili wakati ambao pengine William Ruto anapanga kwenda kule anaweza akampa support ama mambo kama hayo. Na of course pengine aliangalia ile kiongozi ambaye ako afadhali, akaona Ruku anaweza kufanya kazi. Sasa ndio hiyo Ruku amepewa kazi na already washaanza kupanga na Kithure Kindiki kwenda kwake William Samoei Ruto kutembea kule upande wa Mlima Kenya. Tazama mtazamaji, alafu niambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni.
On the lower side.
Watoto wetu watakuwa wadosi. Nimefika hapa leo tukiwa na mbunge wa hapa Mbeere North. Leo nilikuwa nimetumwa na rais kuangalia mahali hii mradi imefika. Hii mradi ilifunguliwa na rais mwezi wa Oktoba mwaka uliopita, mradi wa kunyunyizia mashamba maji zaidi ya familia 1,000 sehemu hii ya Kanyuambora. Hii mradi ni wa takriban shilingi milioni 248, 248 million shillings, na itafaidi zaidi ya jamii ama nyumba 1,000 katika sehemu hii ya Kanyuambora, katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini. Hii mradi utasaidia kuzalisha mali hapa. Ile kilimo itaendelea hapa sasa ni kilimo biashara, na watu wengi wataweza kupanda mimea yenye thamani ya juu, high value crops which can give you better returns, Because when we were campaigning tulisema pesa mfukoni wa mwananchi. This is the way to bring money to the pockets of the people.
Tell the president that when he's touring the Mount Kenya region, we are waiting eagerly to welcome him in Mbeere North.
Yes.
Yes. You know? If there is a constituency which he can't miss, is Mbeere North.
Yes. Ni Yes.
Among the 66 constituencies we have in Mount Kenya region, one which we are requesting as people of Mbeere North is please tell the president we are not even leaving, I'm not leaving Mbeere North until he comes.
Wa Mount Kenya. Yes. Yeah. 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 Paka
So mimi niko hapa area nazunguka hiyo Nairobi siendi huku tukipanga pangana na hii wananchi wa Mbeere North.
hauendi anywhere. Very good.